Pole na kazi.
Asante. Nishapoa. Umefuata nini hapa shambani?
Samahani, nimekufuata hapa nina shida.
Shida gani usiweza kusema haraka? Si unaona nipo kibaruani hapa.
Hapa sina hata pesa ya kula, pia naomba nikukope.
Sawa. Lakini basi jioni njoo kule.
Sawa, naweza kupata hata buku mbili. Asante, uwe na kazi njema.
Naona umefuatwa na mgonjwa wako.
Wewe, tuheshimiane. Chana mimi. Chana. Nini? Ndio.
Mino, mimi siku zangu sijaziona.
Usemaje? Wewe, acha mambo yako. Siku zako je zimeenda?
Acha utani, mimi najihisi nitakuwa ni mjamzito.
Wewe si umevurugwa shida.
Samahani sana mwanangu, sikupenda nikuache mwenyewe, ila nakuahidi haitajirudia tena. Nimekuja
Nakuona. Haya, sema.
Zaoa, lakini mimi nishakwambia huu ni usiku, mtoto anapigwa na baridi.
Hilo mimi najua. Je, upo tayari kunijali kama unavyomjali mwanao na baridi?
Kivipi?
Melissa, wewe ni mtu mzima. Ina maana uelewi mimi nini nataka kwako?
Si unajua, lakini mimi na mtoto mdogo.
Najua hilo. Na ndio maana najitahidi kukupa hela ili mradi mwanao apate kula. Nyamaza. Tangulia kwako nakuja.
Umewagaje wenzio?
Nimewaga nimeenda kukojoa.
Kwani umetaka iwe hivi?
Melissa, ukumbuke mimi sina shida. Nakusaidia tu. Au hutaki niondoke?
Da, basi ngoja ninyamaze, ila naomba iwe siri.
Sisi ni watu wazima. Mshushe mtoto chini, kazi ianze.
Kumshusha chini siwezi.
Acha ushamba wewe. Penzi ni vita. Unaweza ukamkuta mtoto wako yuko chini hapa, unilaumu mimi?
Njoo hapa chini.
Hayo ndio maneno.
Zahoro. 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 Amka utoke. Unatakaje? Si tayari. Na pia sitaki watu wakuone. Na hii ni leo tu, haitojirudia.
Sawa. Mimi naondoka. Lakini mimi nipo, ukiwa na shida utanitafuta. Shika hiyo.
Matunda. Jamani, nauza matunda. Kaka, matunda. Matunda. Matunda jamani. Nauza matunda, maparachichi, ndizi. Akina kaka matunda.
Tunda usi. Ah, Bidosi vipi? Karibu.
Asante.
Vipi msela jambo? Karibu hapa mimi natangaza.
Matunda jamani nauza.
Ndio msela wewe bado ndio maji. Oh, mabubu hapo. Ah, ngoja nikuangalizie. Ile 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 hayapungua 190.
Ile ile haijapungua kaka.
Yeah. Nne shilingi ngapi?
4 buku.
Ah, kwa wale wewe. Sio mimi na pesa. Wewe ndio vyuma pale. Basi hizo pitipiti hapa, nini shida?
Majukumu tu kaka.
Ah, tuachie huyu tuke naye hapa. Sasa kata watu muondoke.
Asante.
Ah, poa, karibu tena.
Haya.
Ah, poa.
Matunda. Matunda, matunda jamani.
Unajua mimi namuonea huruma sana Malisa.
Huruma yako bila vitendo ni sawa na kazi bure tu.
Wewe unamaanisha nini?
Unajua huruma yako haimsaidii chochote. Kwa sababu mimi shemeji yake nipo. Kama chakula anapata, mahitaji madogo madogo anapata. Labda kilichobaki ni kumwombea Mungu tu.
Tatizo sio matunzo, tatizo hilo ugonjwa aliokuwa nao.
Sasa hilo ndo kubwa, ndio maana nakwambia muombe kwa Mungu.
Ila mimi namuonea sana huruma.
Nilishakueleza huruma yako bila vitendo ni sawa na kazi bure.
Kwa hiyo vipi ukimaliza nikuletee nyingine?
Ni utaki niende kazini?
Ah, kazini utaenda bwana.
Chukua moja.
Haina shida. Hilo tu.
Hivi Zaolo, lakini si unajua kwamba Mino ni rafiki yetu?
Sio rafiki tu kwetu. Ninachofahamu Mino ni kama ndugu kwetu.
Unafahamu. Kwa nini sasa unamfanyia mkeo mambo ya kijinga?
Mambo ya kijinga? Mambo gani hayo ya kijinga? Ina maana kumpatia Melissa chakula na vitu vidogo vidogo ni mambo ya kijinga?
Ni kweli. Lakini wewe unafanya kwa manufaa yako mwenyewe.
Mimi nakaa kimya tu. Lakini siku nikisikia umempeleka ndani kwake au umempeleka kwako, I say siku utaniona mimi mbaya sana. Na hapo ndio urafiki utakufa.
Mimi nimewaelewa. Ila sikilizeni niwaambieni. Tangia Mino amekamatwa na polisi, mimi ndo nimebaki kiongozi wa hili kundi. Na mkumbuke, mimi ndo ninayetafuta kazi. Na mimi ndo nahakikisha nyinyi mnaenda kufanya kazi ili mpate kula. Kwa kama mmeanza kunichunguza na kuanza kunifuatilia fuatilia, ina maana mmevuka mipaka yenu.
Sawa, ila kuwa makini. Huyu jamaa vipi huyo?
Unajua ubepari, ukali, yani hata viingiliani kwenye swala hili. Yaani mambo ya kazi na mahusiano ni vitu viwili tofauti.
Jamaa muonevu sana. Poa, mimi idadi ya kunywa pia imeisha.
Naona Mino yuko na mtu wake kule.
Eh. Unajua yuko na kipendalo chake.
Ah! Kipenda roho, kipenda roho, kipenda kifo. Mwanamke ana makovu mwili mzima. Kama tairi la baskeli. Ah! Bado hujaniweza.
Wewe kama mtoe ile mandazi, msimu ile ananichezesha akili zangu.
Aya, poa.
Naona ulikuwa na mama mtu pale.
Bah, mama mtu hapa bwana nao ananichezesha akili huyo. Ananiambia na mimba yangu mimi. Siku moja ananiambia na mimba. Kweli. Kuangalia chazi kwanza basi. Masaa tufurahi hapa maana ya leo iko.
Malisa, shida nini? Mbona mimi nakufanyia hivi?
Mimi hata sijui kwa nini ananifanyia hivi. Ila mimi nimekuja hapa kumwambia mimi najihisi ni mjamzito.
Ila kusema ukweli, kaniagiza nije nikutimue hapa. Hataki kukuona. Jikaze. Pole.
Ee Mwenyezi Mungu, najua unaona magumu unayopitia na kikumbe kisichokuwa na hatia kinateseka. Akijui lini babake kitamuona. Ee Mungu wangu, naomba nisaidie mja wako.
Chukua hiyo, itakutosha hiyo.
Sawa. Kwa hiyo lini tena?
We vipi? Umenogewa au unataka hela zangu? Hebu nenda huko niongee na mwenzio. Umefuata nini hapo saizi?
Nimekuta na matatizo.
Matatizo gani? Haya haya kuanguka kifafa au?
Hapana. Nimeanza kufanya biashara yangu toka majuzi, japokuwa ni ngumu sana biashara. Ila leo wakati nimepumzika, sijaamini macho yangu. Kwa kuwa ile beseni langu la biashara likapotea.
Ama kweli wewe ni wa kukosa tu. Lakini hata hivyo ukipata mimi nitaenjoy wapi? Hebu nifuate.
Na nipeleka wapi?
Melissa, ulishaniahidi. Haitajirudia tena hiyo. Acha utoto.
Mzao, unataka kufanya nini? Mbona huna aibu mbele ya mtoto?
Ushaniambia, litajirudia tena. Wewe shida yako si fedha.
Lakini mwanangu anaumwa sana, siwezi kufanya hivi.
Lakini shida yako si pesa tu.
Ndio.
Mbona una wasiwasi?
Hapana, kawaida.
Si umeshafika kwako? Shika, itakusaidia.
Asante.
Naingia ndani ukapumzike.
Malisa, unajua wewe ni msichana mwenzangu. Unavyoumia na mimi naumia. Pia maisha yako yananigusa sana. Alafu nasikia unatoka na Zahoro.
Hapana. Zahoro mimi wananisaidia tu.
Najua anakusaidia. Ila msaada wake mpaka utoe kitu ndo akusaidie. Usilie. Mimi nitakusaidia kuepukana na Zahoro.
Nitashukuru sana Nyakato.
Sasa itabidi ukae ufikirie ni biashara gani unaweza ukaifanya. Japo mimi mwenyewe sijiwezi sana, ila nitaweza kusaidia.
Sawa. Nimekuelewa.
Sasa mimi ngoja niondoke. Usilie. Nyamaze. Haya. Mimi naomba nikuache. Kwaheri mpenzi.
Asante.
Haya, sijali.
Vipi lakini mtoto wetu wa jambo?
Hajambo, namshukuru Mungu.
Vipi tena na ndoa?
Nenda feri kuchukua samaki.
Unataka kufanya biashara ya samaki?
Ndio.
Oh, sawa, ila na imani Mungu atakusimamia kwa kila jambo.
Ni kweli kabisa anavyosema Bwana. Kila kitu kitakuwa sawa. Na Mino atatoka. Kila kitu kitabadilika.
Sawa, nashukuru kwa maneno yako kunifariji.
Ishe. Tunaomba tukusindikize.
Hamna shida.
Dogo, chukua hapo ndoo hiyo. Chukua ndoo tuondoke. Mimi naamini huyu mtoto angekuwa ndo wangu, najua angefanana na mimi safi. Gani? Ah, sasa mimi hapo hapo na nini hapo mimi mtoto mimi nilikuwa na mimi.
Hodi.
Wapi? Ni moja. Nikuwekee pilipili.
Kila kitu.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia shoga yangu. Hapa nipo na ubuyu pambe.
Haya, niambie.
Hivi unajua kama Zaoro anatoka na Marisa?
We, umejuaje?
Ha? Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sipoi. Usiku wa jana mimi nimelala kwa Zaoro. Asubuhi yake naamka namkuta Marisa amekuja nyumbani kwa Zaoro.
Sidhani kama itakuwa kweli. Sina mtoto mdogo yule Malisa.
Ni kweli ana mtoto mdogo, lakini Zaoro hawezi kumwacha shoga yangu.
Hawezi kumwacha vipi? Wivu huo.
Aku.
Haya, shoga yangu, tende nisaidie kutengeneza wanzuki. Si unajua jioni sasa.
Ushaanza.
Twende.
Sawa, ila jua cha kwangu kimoja.
Haina shida shoga yangu.
Haya, sawa, twende.
Wewe mtoto vipi? Wewe, hebu toka toka, usilete kesi. Toka. Wewe unakuja kusoma, wewe unataka kesi wewe.
Baba wewe, namtafuta mwanangu toka mchana, hajarudi nyumbani toka alivyoenda shule asubuhi.
Nini?
Kumbe amemfungia ndani kwako?
Mama, tuheshimiane, tuheshimiane.
Hey! Leo sasa leo.
Subiri kwanza.
Unataka kusema nini?
Muulizeni mwenenu.
Nimuulize nini?
Kama mmepanga mipango ya kuniangamiza mimi, haiwezekani hicho.
Mipango?
Sitaki kesi yote na nyinyi.
Nimemkuta ndani kwako, usiniletee habari zako. Unajua uchungu wa mtoto wewe?
Ah, wewe.
Unajua uchungu wa mtoto? Wewe tena nitakuvuruga. Yaani sitaki hata kuongea na wewe. Kesi yako utakuta kwa mwenyekiti. Upo?
Hivi mna mpango gani na mimi jamani?
Mpango? Yaani usiniletee habari za mpango. Nikukute na mwanangu niambie mpango. Wewe tangulia kwa mwenyekiti. Fanya haraka. Fanya haraka.
Usinichanganye, msinichanganye kabisa.
Sikiliza nikwambia wewe. Kesi yako utaikuta huko. Upo?
Usinichanganye.
Majaliwa. Fanya kwenda.
Dokta, nakuomba lakini msaidie mwanangu, hali yake sio nzuri.
Mwanangu kuna nini? Nikusaidie na wakati nishakwambia dawa hakuna.
Lakini nakuomba nisikize hata kidogo tu.
Dokta.
Zaoro, nimekuja. Sipo sawa, mwanangu anaumwa.
Unajua Mino ni mpumbavu sana. Haiwezekani akuachie mimba kipindi kile afu yeye akatembee na mwanafunzi. Ona sasa tabu unazozipata.
Mi shida yangu ni pesa tu nipeleke mwanangu hospitali.
Twende, nifuate.
Dokta, nimekuja.
Karibu. Mambo ndio haya sasa. Ungemua mwanao na limoja. Huruma zako haziwezi kusaidia kitu. Asa ngoja nikuandikie dawa. Utachukua pale dirishani.
Sawa.
Hivi wanapata baridi sana?
Ndiyo.
Sasa. Haya, nenda pale utachukua dawa pale. Dirishani pale tunapaona.
Asante.
Ah.
Zauro, nimeshaonyesha mipaka kule.
Naam.
Mwisho ni pale kwenye mwembe kwenda na mwisho kwenye nyumba pale mpaka huku mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuishi kwenye makubaliano. Nyinyi ni vijana wenzangu na mimi pia kijana mwenzenu. Nimeamua kulima, maana wanasema ukizitaka mali utazipata shambani. Kwa hiyo nimeamua kuja shambani kufanya hizi kazi.
Kwenye hilo sisi tunaomba tukutoe shaka kwa sababu kazi tumeiona na kama tulivyokubaliana basi kesho asubuhi sisi tutaianza.
Kweli bosi, tukwambia yani tukuaminishe, sawa? Yani mpaka kesho kutwa jioni, yani kila kitu hapa kimeisha.
Nitafurahi sana endapo mkiishi kwenye makubaliano, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kuishi kwenye ahadi, lakini once ukinivuruga huwa nabadilika. Lakini sitapaswa tufikie huko. Hatupaswi kufikia huko, tunapaswa tu tufanye kazi kama ambavyo tumekubaliana ili mambo mengine yaendelee.
Kweli kweli kabisa.
Kwa sasa kama tulivyokubaliana, nitakukabidhi kile kiasi kidogo tulichokubaliana kama advance. Baada ya kazi tutamaliza.
Haina shida, usijali. Basi wewe tukutoe shaka kwenye hili. Wewe kama umetuamini sisi vijana wenzio, basi kesho asubuhi sisi tunaingia kazini tu.
Mapema, mapema sana.
Sawa, kikubwa tuishi kwenye ahadi tu.
Aya.
Hamna shida bosi wangu.
Basi tunaweza kwenda.
Ah, sawa.
Malisa, vipi uko poa?
Niko sawa tu.
Ah, Malisa, mbona inaonyesha uko sawa? Tuambie basi.
Mwanangu yuko sawa kiafya.
Vipi, anaumwa? Anaumwa nini?
Nimetoka kwa daktari. Daktari kaniambia mwanangu ana nimonia. Na hapa nilipo sina hata pesa ya dawa. Namtafuta Zaoro nimkope.
Pole sana. Chukua hii. Na pia Zaoro amekutana naye kule anaenda shamba. Pole.
Asante.
Na siku nyingine ukiwa una shida usisite kutuambia.
Sawa.
Nenda kamnunulie mtoto dawa.
Sawa, asanteni.
Nyamaza.
Weka vitoweka pembeni hivi. Weka mtoto kwenye kitanda kumaliza. Hebu toka. Yaani nimechoka kiukweli. Nikwambie tu.
Unajua kupenda ni mzigo na kuacha ni kutoa mzigo.
Lakini Mino, kwani unanifanyia hivi? Haunitendei haki lakini.
Nakuomba uondoke. Yaani uondoke kabisa.
Mimi nimekuelekeza mara ngapi? Ona sasa kinachokutokea. Ni kwa sababu tu ya ubishi wako. Kwa nini unapenda kuangania vitu ambavyo havina msaada na wewe? Ona sasa unavyoteseka. Umeachwa peke yako na mzigo wako, haya utendaje? Haya, inuka. Dondosha pale. Ona. Ina maana Dona atakuwa amepitia wapi?
Hapa nashindwa kuelewa. Nadhani yupo kwenye mshughuliko yake.
Mishughuliko yake? Kivipi wakati nimemwelekeza asubuhi ende akatizame lile shamba kule bondeni?
Ah, hapa chini.
Ndio.
Kama unavyomjua harakati nyingi. Itakuwa kuna sehemu kapitia.
Sehemu gani? Kijiweni hayupo, kwangu hayupo.
Zaoro, ustaarabu ni kazi bure tu kaka. Na vyema ungeniambia kama hutofanya kazi kule kufanya uliofanya kule shambani kwangu.
Kwani wewe umefuata nini hapa?
Nimefuata nini? Hizo dharau. Sikia tena, nisikize kwa makini. Umeshindwa kufanya kazi yangu tangu juzi, naomba pesa yangu.
Sasa pesa hapa kijiweni, makubaliano tulifanya shambani na pesa tukabidhiana shambani, tukutane shambani. Wewe hapo umefuata nini?
Hata kama kazi yangu hujafanya, askari, huyu ndio yule mtu niliyokueleza.
Bwana Pande. Lakini si vinaongeleka hivi?
Nyanyuka. Utajieleza kituoni, hamna cha kuongea hapa.
Bwana Pande, Pande, Pande.
So mshindwa kukosa na dharau, utajieleza.
Twende.
Pona.
Mimi sina cha kusema ndugu yangu. Wewe nenda salama tu. Kwa sababu hata nafsi ya mtoto inanena mabaya kuhusu wewe.
Ongea tu makubaliano haya.
Mungu asante sana. Hii ni haki yako.
Wewe, afande basi sana. Acha kunipotezea muda sawa.
Lakini haya mambo yanaongeleka.
Kuna mambo mengi kweli.
Kawaida tu shemeji yangu. Karibu.
Asante sana. Mambo anaendaje mtoto, anaendeleaje?
Ah, jambo, namshukuru Mungu. Yupo
Vipi? Mbona umetoka mwenyewe, mtoto umemwacha ndani?
kapumzika.
Oh, amepumzika. Shemeji, kilichonileta hapa na kajiutamu. Sasa wakati nimekashika nikasema nisilambe peke yangu, tukalambe wote haka.
Utamu gani huo tena?
Utamu niliokuja nao hapa kwangu mimi utakuwa ni mzuri na ni mtamu. Sasa sijajua kwako utakuwa katika staili gani.
Hebu niambie shemeji yangu.
Hivi una habari kwamba Zaolo amekamatwa na hivi tunavyozungumza Zaolo atakuwa yuko mahabusu?
Kwa kosa gani na kafanya nini?
Aswa kuhusu masuala yake haya ya Deiwaka. Alipewa kazi Zaolo. Wakati alipopewa kazi aliomba pesa. Yule bosi bila yana akamkabidhi pesa. Lakini mwisho wa siku alikula pesa lakini kazi hakufanya. Kwa hiyo hicho ndio kimempelekea Zaolo wakati huu yuko mahabusu.
Kwa hiyo shemeji yangu, ndio hilo jambo ambalo linakufurahisha.
Hivi unajua ni kitu gani kinanifanya mimi nifurahi? Mimi sasa hivi doni. Yaani badala ya Zahoro mimi ndo nitakuwa doni. Kwa sababu video yake ambavyo vyote vinakuja pale mimi nitakuwa vinafika. Alafu mimi nitakuwa navizuia, natafuta vijana wanapiga kazi, afu vihela mimi nabana. Alafu fresh tu. Hicho ndo ninacho enjoy.
Hiyo taarifa ni furaha kwako, lakini kwangu sina furaha nayo.
Shemeji, changamka bwana. Mimi ni hilo ambalo limenileta hapa. Naamini na wewe umeulamba utamu. Mimi nikuache, kuna sehemu naelekea mara moja. Nakutakia siku njema.
Haya.
Basi sawa shemeji.
Kwa ndo naenda hivyo?
Naelekea kuna shughuli naenda kufanya.
Basi sawa. Halima. Halima, naomba niambie ukweli. Ulikuwa unatembea na Mino?
Ndiyo.
Si kweli.
Na kama ni kweli, Mungu atanilipa kwa mateso ambayo nayapitia. Tangu ujauzito mpaka sasa hivi nimejifungua, bado napitia mateso kwa ajili yenu. Alafu nakuona tu mwenyewe unafurahi kwa haya mambo mlioyafanya. Mungu atawalipa mnachostahili kulipwa.
Na Yesu, unajua kama mimi sijatoka na Mino.
Najua. Kwani mimi sifahamu kama hujatembea naye?
Wakati natoka shule nilikutana na Malisa njiani. Kuna maneno aliongea kiukweli nafsi yangu iliniuma. Kumbuka yule ni msichana mwenzetu. Ipo siku na sisi atatukuta.
Kwa hiyo wewe ni msamaria mwema siku hizi. Ndio una huruma sana kushinda wanawake wote hapa duniani, si ndio? Kwa hiyo na utu uzima wangu huu unanikalisha chini kunishaurisha mambo ya kipuuzi. Hivi unapajua vizuri polisi wewe? Eh? Unataka yule atolewe si tufungwe? Nisikilize. Siwezi kufanya upuuzi hata mara moja. Siwezi kuingia kwenye akili zako za kipumbavu hizo na mimi nikakusupport. Hivi wewe kumbe mwendawazimu? Mimi una akili timamu eti. Wakati tunapanga mipango ulitulia kimya. Sasa hivi nani aende polisi? Nani akanyage polisi? Kumbe mwendawazimu eh?
Lazima niseme ukweli ili mimi niwaachiwe.
Mpumbavu, mkaa kimya hapo. Akishaachiwa sawa, si unataka kwenda polisi? Nenda njia nyeupe. Alafu utaona kitakachokukuta.
Siwezi kushiriki hii dhambi.
Kwenda kione kilivyokauka vile. Kama mbuzi wa kiangazi. Mbavu.
Hey, Nezi. Pole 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 pole. Nimerudi mama, nimerudi, nimerudi, nimerudi. Ni nini? Nimerudi mama, yote yataisha. Yote yataisha, yataisha. Changamoto mama. Usilie mama. Nimerudi mama.